Maji ya Zamzam yapo na ni maji ambayo wasifu wake na makarama yake yameelezwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Zamzam lima shuriba lah, na maneno mengi ameyasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuhusu maji ya Zamzam kwamba ni shifa, na Zamzam ni kwa vile ambavyo utakavyoyanywa kwa ile nia yako, na ni mau mubarak, ni maji yaliyobarikiwa kama alivyosifia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na yapo Makka, ni mita 20 tu kutokea kwenye Kaaba ndipo kilipo kisima. Ukisoma wanahistoria mita 20, na ukifika ni kweli, ukimaliza tawafu yale pale. Lakini sasa maendeleo ni makubwa, pametengenezwa pale, zimewekwa pipe, pampu ndo zinafyonza kutoka huko chini bwana. Kwa hivyo bomba zimetapakaa fil Masjid al-Haram, madeli yanayaleta maji ya kila mahali unayapata. Bali katika msikiti wa Mtume Madina maji yale yanapelekwa, yametapakaa kule mau Zamzam. Na kuna ambao kupitia mamlaka hii inasimamiwa na dola ya Saudia, kuna kiwanda sasa ambacho kimeyachukua yale maji na kinayapeki, lakini ni yale yale, inasimamiwa na nchi ile. Maji yanapekiwa yale na yanauzwa. Na tumesoma baadhi ya waandishi zile gharama ambazo wanauza ni gharama za zile package ambazo wanazifanya, sio ya yale maji, ili kuwafikia watu mbali zaidi. Sasa wakienda kule watu wananunua, yanasafirishwa katika baadhi ya nchi. Kwa hiyo yale maji yapo na yana ukweli wake, na Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwafikie twende huko na wewe uende ukayaone, Allah akupe neema hiyo unywe. Lakini pia utapeli umeingia humo humo sasa, kama ilivyo ibada zingine za Kiislamu na mambo mengine ya Kiislamu yaliyothibiti, pia yameingiziwa mambo ya kubuni buni, bid'a bid'a zimeingia huko na utapeli. Sasa pana watu wengi sana maskini wanatapeliwa kwa sababu ya haya maji. Pana uongo mwingi, wengine wanayauza ghali, na wengine wametia uongo, wanajipaka kwamba kwenye kujipaka pia, au wengine wanayaweka tu madukani, sio kunywa. Mambo yamerefuka, kwa maana unayachukua unatia katika chombo chako cha wazi, unatia dukani pale, nuksi zote zinavutwa kule na mahasidi, wakipiga zongo linaingia kule bwi, uongo tu. Watu wanachupa mipaka zaidi ya yale ambayo aliyasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo sisi tutabakia katika yale yaliyothibiti peke yake.